Yule namwita ndugu wa marafiki, jichunge naye.
Kipenzi changu, nitakusaidia, nitakupa nguvu ya kupambana na wachawi na nitakupa mvuto uvutie wanaume wote kijijini. Cha msingi tupate tu mbegu ya binadamu. Ondoka, nguvu zitakufuata.
Asante, asante sana Malikia.
Ni muda sasa wachawi kugundua tofauti ya nguvu za baharini na nguvu za ardhini. Nilitoka baharini kuja ardhini kutafuta mtoto na binadamu na penzi la dhati la binadamu, ila nilipata mpenzi na nikapokonywa mpenzi na mchawi mjamzito. Ni muda sasa wa kupambana kurudisha ufahamu wa mme wangu ili mme wangu anitambue na kunirudia. Ndio mpango wangu wa mimi kupata mtoto na binadamu ubakie pale pale. Tumaini, ni muda wako sasa wa kutamba. Tumaini, ni wakati wako wa kutamba sasa.
Dada, Bwana Yesu asifiwe. Dada, pole sana, najua unapitia wakati mgumu. Kupokonywa mwanaume na mjukuu wa marehemu Bikobe sio kitu rahisi. Pole sana, unapitia wakati mgumu sana, na mimi niko hapa kukusaidia. Naomba uinamishe kichwa chako tufanye maombi.
Oh, unajifanya una nguvu za kukemea mapepo, si ndio? Ngoja sasa nikuonyeshe.
Mtumishi wa Mungu au jembe la majembe, unafikiri unaweza kunisaidia mimi? Au maombi yako yanaweza kunisaidia mimi kumrudisha mume wangu? Wewe naona umenizoea sana, na nikikuacha utanipanda kichwa. Umenizoea sasa, nataka nikupe funzo. Siku nyingine ukiniona uwe unakimbia.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, sinaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hapa kijijini hakuwezi tokea mtu kama wewe, na hata akitokea hawezi dumu. Na kushangaa wewe unang'ang'ania nini hapa kijijini? Alafu wewe unajiita mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu gani mwenye nywele ziko hivyo? Wewe mwenyewe unaonekana umerogwa, ndio maana mambo yako hayaendi sawa. Nakwambiaje, utumishi kwenye hiki kijiji hauwezi eleweka, bora tu ujiunge na uchawi.
We dada, njoo. We dada, sina kuita, njoo hapa.
Binadamu azoe ndivyo alivyo.
Kidege, Kidege, mme wangu Kidege kidume, mletee maji chooni.
Mke wangu, Mimi kama mfanyikazi wako, kama mtumwa wako, naomba niingie na wewe chooni nikusaidie kujiosha.
Hapana mume wangu, vitu vingine haupaswi kunisaidia, nitavifanya mwenyewe. Wewe nenda ndani ukanisubiri kitandani, tuko na mambo mengi ya kufanya.
Kidege, njoo.
Wewe ndio nikusikilize, jitambulishe, wewe ni nani?
Mume wangu, mimi ndiye mke wako. Ulifanywa tu madawa ili usinikumbuke.
Kama huna cha kusema, hebu ondoka hapa. Mke wangu atakupata hapa na atakasirika. Huwa sipendi nikimuona mke wangu amekasirika.
Mume wangu, wewe umeshikwa na madawa, naomba basi unisikilize, tuondoke tu pamoja.
Uondoke na mimi? Mimi sikujui, sikufahamu, sijawahi kukuona. Niende na wewe wapi?
Mume wangu, kwani ongea na nani?
Niongea na huyu hapa. Eti anasema niondoke na yeye.
Mbona mimi sioni mtu hapo? Hebu njoo.
Umesikia? Mke wangu ameniita. Hebu ondoka hapa.
Mchezo umeanza, dakika ni 90, itafahamika tu nani mshindi.
Oh, shem kama shem langu, mambo vipi? Na familia inaendeleaje huko?
Si taarifa ya familia yangu unayo? Unataka kujua taarifa gani tena?
Sio kwa ubaya shem, ila mimi ningependa tu kuomba samahani. Juu last time tulivyoachana hatukuachana kwa amani. Mimi naomba samahani.
Mimi ndo nafaa kukuomba msamaha kwa sababu sikutaka kukuelewa na nikakuongelesha kwa kujiamini.
Hata usiwaze. Na mimi najua unaofahamu hichi kijiji kwa uchawi ni nambari 1. Mimi nilijua tu mume wako ameshikwa na madawa.
Mjukuu wa Bikobe anadhani ameshaniweza. Mimi ndo Tumaini, akishikilia msumari mimi ndo nagongelea.
Shem, mimi nakuona unaongea kwa kujiamini. Kwani hivi nikuulize, una mpango wa kuroga nawe?
Mjukuu wa Bikobe anapuliza kuzimisha, wakati mimi napuliza kuwakisha.
Tumaini, hivi una maana gani ukisema hivyo? Ama ndio ule msemo unaosema dawa ya moto ni moto?
Na raundi hii ikikataa kuingia na paka mate, yani namaanisha ikikwama nitasukuma, ama zake ama zangu.
Stano, wajua nimekuzoea sana. Hadi watu hapa kijijini wanadhani mimi na wewe ni wapenzi. Hata ukisafiri kwenda mjini.
Watu wao wananikejeli sana, na hasa sitongozwi. Naambiwa bwanako ankwenda mjini, utamringia nani?
Lakini sinafaa tu uambie tu ukweli. Mimi ni kakako, wewe ni dadangu, sisi ni mandugu.
Lakini Stano, mbona tusifanye kweli? Unajua huku kijijini watu wataki kunitongoza kwa sababu wanajua niko na wewe.
Salma, na huyu mrembo huku nyuma ndio nani?
Stano, toka hapo twende. Ondoka twende Stano.
Kwani kuna shida gani?
Si uamke twende wewe nawe.
Salma, si tumefika tu saa hii hapa, mbona unaambia tutoke? Kuna shida gani kwani? Kuna tatizo kwani? Kwani kuna shida kwani?
Tuondoke Stano, tuondoke.
Si unaona hadi ananiita.
Usiende, tuondoke, mbona hutaki kunielewa?
Ngoja niende nikamsikize kama yasema nini Salma nawe. Mambo mrembo mzuri. Kama sijakosea, wewe waitwa Malaika. Na kama huitwi Malaika, waitwa Grace. Na kama huitwi Grace, basi waitwa Hope.
Umepatia. Hope ndo jina langu. Ni kama wewe ni mgeni huku kijijini, sababu unanukia perfume fulani yenye haiwezi patikana huku kijijini.
Haujakosea mtoto mzuri. Mimi ni wa mjini, lakini hapa kijijini ndiyo nyumbani. Nilizaliwa hapa hapa.
Hata usiongee sana, mimi nishakuelewa. Sijui kama una muda nikutembeze tembeze huku kijijini.
Sawa. Kutembezwa na mtoto mzuri kama wewe siwezi kataa. We kama vipi? Twende zetu.
Haya, sawa, twende.
Sasa Stano, mbona nitakujiingiza kwenye matatizo?
Wazoe binadamu wazoe ndivyo alivyo.